Mwana Has Billion, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa ni ya moto, mambo yanazidi kuwa ni noma na nusu. E bwana, Nay wa Mitego ametangaza rasmi kujiondoa kwenye tuzo zile ambazo zilikuwa zimetangazwa. Of course amefuata nyayo za DiamondPlatnumz pia ambaye ndo wa kwanza kutangaza. Nay wa Mitego amekuwa ni kama msanii wa pili ambaye alitangaza rasmi official kabisa kwamba sizitaki, na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameandika ujumbe mahususi ambao wanahitaji muweze kusikiliza. Kwenye upande wa chini alisema hili ni tamko rasmi, lakini kwenye picha sasa ilikuwa inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Free Nation Record Label leo tarehe 24 ya mwezi wa 3 2022 inatangaza kujitoa kwenye tuzo za mziki za Tanzania Music Awards. Hivyo basi, msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego sio mshiriki wa tuzo hizo, na uamuzi huu umetokana na uongozi wa Free Nation Record Label kutokuwa na imani na kamati ya uchambuzi wa kazi, yani Academy. Hivyo basi, tunaomba radhi kwa mashabiki na wadau wa mziki waliopenda kumwona Emmanuel Elibariki, yaani Nay wa Mitego, kuendelea kuwepo kwenye hizi tuzo. Na hivyo basi, mashabiki na wadau wa mziki tunaomba msitishe kupiga kura kuanzia sasa. Uamuzi huu ni kwa ajili ya kutetea haki ya kila msanii na maslahi ya mziki wetu Tanzania. Aidha, uongozi wa Free Nation Record Label unawataka mashabiki na wadau wote kuendelea kumuunga mkono mkurugenzi, yani CEO wa Free Nation Record Label Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego kwenye kazi yake ya mziki. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Free Nation Record Label. Sasa bwana, nikasoma pia comment za wadau wale ambao wamekuwa wakiandika meseji zao kuona wao wamefunguka vipi na wanazungumzia vipi huu ujumbe ambao Nay wa Mitego ameweza kutoa. Kwa kukusomea haraka, nikusomee baadhi ya comment ambazo nimezipokea. Nimepata comment ya John anasema CEO kashasema, nani apinge? Lakini pia nikaisoma comment ya Sana anasema hivi, jitokee mwaya, tuzo zenyewe sura kama Mwijaku. Nadhani ametania. Nimepata pia time ya kusoma comment ya Jizo anasema hivi, hizi tuzo hadi siku kuja kutolewa ndo itakuwa mwisho wake. Wasipobadilisha utaratibu it is nothing. Haiwezekani tuzo ujipangie mwenyewe ati niwekeni kategori gani. Hii itakuwa ni mpya and it is very poor. Akasema pua ile ya Steve Nyerere. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambazo zitakuwa zimejitokeza this time around, na kwamba nikuache na hii exclusive.
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kinachoendelea katika mziki wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo linafanyika, kwa sababu Mungu amekuwa ni mkubwa na hajaniangusha kwa kila jambo. Na leo niwaambieni wazi, siku ya leo serikali kupitia BASATA imenifurahisha sana kwa kitendo walichokifanya cha kumstopisha Steve Nyerere aache kuongelea swala la muziki wetu kwenye shirikisho. Hiyo ni the best maamuzi, the best kabisa, na nitawaambieni sababu. Nitawaambieni sababu. Sababu ya kwanza ni mtu ambaye ameingia katika sanaa yetu kwa lengo la kutugawa kiitikadi, kutugawa kivyama. Ameanza kusema Nay ni Chadema, siwe ni Roma ni Chadema, atanipenda mimi. Sasa ukishakuwa msemaji, hayo mambo unatakiwa uwe umeachana nayo. Lakini cha pili, ameanza kutengeneza mazingira ya kuwashambulia wasanii mmoja baada ya mwingine. Tumeona sisi wanamuziki, moja kati ya vitu ambavyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona tuna baadhi ya wanamuziki wako bungeni. Tunaamini hao wanaweza kwenda kuyasemea mazuri yetu, wanaweza kwenda kuyasemea mambo yetu. Lakini ukiona mtu anaanza kumwataki mwanamuziki mwenzetu ambaye yuko bungeni, ambaye tunaamini sisi tukiona jambo letu atalipitisha moja kwa moja. Kwa mfano, huyu rais wa shirikisho alisema anataka kumtumia Steve kama daraja la wanamuziki au shirikisho na serikali, au sio bwana? Na kati sisi tunaamini shirikisho lenyewe ndo daraja.
Steve anakuwaje daraja? Kupitia nini sasa? Kupitia uchawa? Kupitia nini? Kwamba ni chawa labda wa viongozi fulani? Na hili naomba mlifikishe. Steve amekuwa na tabia ya kuonyesha kwamba yeye watu wote anawamudu, na anaonyesha kabisa katika watu wote duniani yeye ndo anapendwa na mama kuliko watu wengine, ni yeye. Huo ni uongo. Mama anatupenda sisi wote. Mama anataka kutuonesha sisi wote tunakwenda kwa pamoja, anataka kutuona tunapata mafanikio. Kwa hiyo nawaomba BASATA washikilie msimamo wao huo huo. Steve Nyerere hatumtaki, na nimewashukuru sana viongozi wa TUMA. Leo nilikuwa na wahoji, wameniambia wazi msimamo wa TUMA, chama cha muziki cha Bongo Flava, ni kwamba kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, TUMA watajitoa kwenye shirikisho. Sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajiondoa kwenye hilo shirikisho kwa sababu hatulazimishi kuendelea kuwa. Aendelee kuwasemea hao taarabu, dance na vitu vingine. Na pia tukimalizana na Steve, next ni rais wa shirikisho. Au sio bwana Ado November. Kwanza ni muongo sana, hakuna rais, sijai kuona rais wa shirikisho muongo kama Ado. Akiwa nikiwa na mhoji mimi mwenyewe aliniambia kwamba eti aliniletea chakula jela, alikuwa ananilipia na bili. Huo ni uongo, uongo uliopitiliza. Lakini cha pili alichokiongea bwana Ado November, alisema kwamba wizara ilimsafirisha kumpeleka Ujerumani akiwa hana hata shilingi 10, ikabidi akaange maandazi nyumbani kwake na nia bebe na clips, eti alienda Ujerumani na wizara huku akiwa anakula maandazi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu havijengi, vinabomoa, au sio bwana? Pia nimeona huyo mtu ambaye Ado anampigania huyo Steve, maneno anayoongea yanataka kuchonganisha serikali na wananchi. Kwa mfano, kuna swali alikuwa anauliza kuhusiana na namna ambavyo FA alipata ubunge. Umeelewa vizuri? Kwamba alishinda. Hiyo ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali iliiba kura, watu waliibiwa kura, tume ilifanya vitu vya udanganyifu, au ni nini kilichotokea? So that is, nataka nikuhakikishia 100% mtu wa design hii hatumtaki. Na hilo ni daraja gani anatengeneza kati yetu sisi na serikali? Anatengeneza daraja au anakuja kutuvunja sisi tuchukiwe na serikali? Anaanza kutubagua kivyama, huyu ni ACT, huyu ni Chadema. Kwa nini unataja vyama? Wizara gani? Kupitia nini sasa uchawa? Manake ngoja nikwambie kupitia nini sasa? Nitakuambia kitu kimoja chepesi. Mtu pekee anaweza kutusaidia sisi kuyasema mambo yetu kama daraja na tukapata fedha ya mambo yanatakiwa yakasemee bungeni. Hatutaki hela za waziri mfukoni, hatutaki hela za mtu yoyote, kiongozi yoyote kutoka mfukoni. Tunataka mtu akaseme bungeni, ipitishwe kwenye bajeti ya bunge, hela ziletwe kwa njia ambayo ni halali. Sio hizo njia za uchawa ambazo sisi wote tunajua kwamba unaweza kutumia uchawa, waziri akaleta 20,000, 30, 300,000, milioni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.